Mashabiki zangu wa Inhaya Film, napenda kuwashukuru sana. Toka tumeanza Nuru ya Giza nilikuwa na ninyi, mmenisapoti mwanzo mwisho. Yaani mmeifuatilia kuanzia episode ya kwanza hadi episode ya 9 mpaka tumekuja episode ya 10, bado mpo na mimi, mnanisapoti. Lakini kwanza kilichonifanya nije kuongea na ninyi mashabiki zangu ni kile ambacho kimejitokeza. Unajua, nahisi wale ambao mmeitazama episode ya 10 mmeona kidogo kuna mabadiliko kidogo ambayo yamefanyika. Nahisi kuna wasanii fulani ambao wameongezeka, lakini kuna wasanii ambao hawajaonekana kwenye episode ya 10. Changamoto ambayo imejitokeza ni tulikuwa tunatoka mjini tunaingia location fulani hivi ambayo tulikuwa tumeipata kidogo nje ya mji, lakini wakati tunasogea tumepata ajali. Maana gari ambayo tulikuwa nalo wakati naendesha kidogo tukawa tumepata ajali. Kwa hiyo kuna baadhi ya wasanii ambao waliumia, ikabidi warudi mjini, lakini kwa sababu tulikuwa tunataka tuitoe episode ya 10, kuna baadhi ambao tumekuja huku, kuna baadhi ambao wameenda mjini, wengine wamepelekwa hospitali, lakini nimeenda kuwaangalia kidogo hali zao, wapo afadhali, wapo vizuri, lakini imenibidi nishuti ka kipande kamoja ili niwapostie ili mashabiki zangu msipoe. Lakini kwa jinsi ninavyomuona, manake yule dada yetu ambaye alikuwa ni Nuru kidogo hayupo sawa zaidi. Kwa hiyo nimeona haitokuwa vizuri zaidi kama ikiendelea. Tutaistopisha kwa muda, manake season 1 ya Nuru ya Giza itaishia hapo hapo, lakini season 2 nahisi akikaa sawa tutaileta season 2. Na nahisi hapa nitawaletea kazi nyingine ambayo mtakuwa mnaitazama. Kwa hiyo mashabiki zangu, naomba msishangae, msijiulize kwa nini nimebadilishia kazi, kazi ilikuwa haijaisha. Lakini changamoto ambayo imetukuta ndio hii hapo. Kwa hiyo tumepata changamoto, na waomba radhi mtusamee mashabiki zangu. Nawapenda sana.